Mimi mwenyewe nitakuwa na assist kama 7 kwa hiyo nini? Unaona? Juu Matiang'i huyu tulikuwa naye hata saa hii, huyu jamaa tumeongea na yeye. Wakisii watakuwa upande wetu kwa sababu kama ni kazi tuko na jirani wa kazi. Asanteni, Mwenyezi Mungu abariki Ruto, abariki serikali na pera Odinga maisha kurefu. Historia ya kesho ya budget. Mimi mtasamia tu mimi kwa sababu sisi kama jamii hatujawahi soma budget. Sasa kesho ni mara yetu ya kwanza kusoma budget. So lazima tutasupport tu. Unajua nataka bunge lazima tukweni na democracy yenye kila mtu, wewe ukinipinga unakuja unasema kwa sababu gani tusi nini. Si eti yeye mtu anapiga kelele hapa na atoi maoni, apingi, asupport yeye ako tu. Wewe akisema kitu watu wakipiga kelele anapiga juu watu wanapiga. So mimi kwa hii mambo ya Mbadi ya kesho, mimi nataka niwaambie ukweli, saa zile itaingia town. Kesho saa 10 nitakuwa town kwa sababu ni mara ya kwanza juu Wajaluo tumesoma na tujawahi soma budget ya nchi. So kesho tutaamuka asubuhi tulinde hiyo kusoma ya budget ama namna gani? Nikikosea watu wa kasi mtanisamea tu. Nikikosea watu wa kasi mtanisamea tu. But mimi kesho nimesema hata leo nimetoka mkutano fulani. Sasa hii na vijana nikawaambia vijana wetu wale wana support Mbadi na wana support Raila Odinga kukupea Mbadi kasi, kesho saa 10 tutakuwa town. Tungoje hizo juu kesho itakuwa kisungu kubwa. Haitasomwa na kisungu dogo dogo capital letters, itakuwa kubwa kubwa kesho. So kesho sisi tutakuwa asubuhi, tungoje Mbadi asome hiyo budget, na tutakubali ya kwamba mtu anakuja kuharibu Mbadi akisoma budget. Akisoma budget, we kuja kesho yake on Friday uandamanie hiyo kisungu kubwa kubwa, lakini kesho hakuna mtu ataandamania kisungu kesho. Hiyo tumesikizana. Nikirudi kwa hii sasa ya nchi, mimi niliona ndugu yangu rafiki yetu former deputy president Rigathi Maguri Gachagua, Rigathi Gachagua akisema ya kwamba eti Kalonzo Musyoka na Wakamba leo sasa ni makasini. Enyewe hii dunia kweli iko na maneno. Huyu Gachagua wakati alikuwa deputy president alienda pale Ukambani kwa kanisa akaambia Wakamba hawawezi pata shares kwa sababu hawakupiga kura mzuri. Hii serikali ni serikali ya mashares. Kwani hiyo wakati Wakamba hawakuwa cousin, walikuwa maneighbors. Sasa wamekuwa cousin juzi akitolewa deputy president. Jamani. Eti sasa eti makazini ai, eti hao pia wanafanya eti ai, eti makazi ni mwa, eti makazi ni mwa. Jamani. Yao, hata kama Wakenya ni wajinga namna gani, hata kama Wakamba ni wajinga namna gani, my friend. Tukirudi, niliona watu wakisema ya kwamba sisi Wajaluo, sisi ndio Ruto ametuchukua kama wajinga, juu sisi watu wetu walilala kwa stadium tukienda kwa sherekea ya Madaraka Day. My friend, mimi nimezaa na Mkikuyu na kuna wasichana wananipenda sana kuliko Wakikuyu kwa sababu ya kifua yangu. Nawaambia nyinyi ukweli. Hiyo ni ukweli. Unaona? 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 Ni sawa. Wewe lazima ulalamike kwa sababu wewe si wewe lazima ulalamike kwa sababu wewe ni mwanaume. So lazima ulalamike. Lakini ule msichana angekuwa hapa angeshangilia. So mimi nataka niwaambie, mimi nimezaa na Mkikuyu. Mimi wakati Gachagua alikuwa deputy president, nilikasirika mpaka nikapigia mama ya bibi yangu. Nikampigia simu nikamuuliza, ai, nijua natoka hapa Murang'a. Nikamuuliza, mam, we pia uliamuka asubuhi kwenda Sagana kukula waru mbili na nyama mbili na mukimu kijiko mbili? Na Gachagua alienda madharau sana, aliweka masimeji wangu kukaa hata si kwa viti za plastiki, walikuwa wanatandikwa chini kwa nyasi. My friend, leo Gachagua anasema, watu wa Gachagua wanasema sisi tulikuwa ujinga kukaa kwa stadium asubuhi, but sisi tulikaa stadium na tukulalamika njaa na hata maji hawakukunywa. So jamani, mtu anawekwa chini, hiyo ni madharau aina gani? Nikirudi nikisema ya kwamba hii story ya makasini, mimi nawaombea mumalize vizuri hii story ya kasini, kwa sababu hiyo kasini mkikosa kuweka Kalonzo flag bearer ya kasini, hiyo ndio siku Kalonzo atakimbia kwetu. Niongee na president apee Kalonzo ndege mbili na mali anawekea fuel na aende mpaka kwa debe. After Ruto akishashinda, tunampea speaker ya National Assembly na mambo inaendelea. Ya mwisho, hii story ya Gen Z. Gen Z iko kitu watu wameweka ni kama sasa hii Gen Z Ni kitu kubwa sana. Ni kama sisi hatukuwahi pitia hiyo Gen Z. My friend, mimi nimesimama zaidi ya mara tatu. Nimesimama 2013 MCA, nikasimama 2017, nikakuwa kwa real debe 2017 ambao ni lose na 7 votes. Nikisema uongo, kila mtu anajua ya kwamba nilikuwa kwa debe. My friend, kura iko kwa wamama na iko kwa wazee. Hao vijana si hao watu wanajiita Gen Z. Siku ya hiyo kura utapata either Sean Paul ako Kenya ama Vybz Kartel ako Kenya, wameenda reggae Nyayo Kasarani. Mimi nakwambia wakikuja saa 11 wanapata line refu, wanasema unasikia, wanasema nitarudi baadaye. Anaenda kufanya nini? Kulala. Akirudi anarudi saa 11 jioni, anapata ni kama kura inaanza kufanywa nini? Station inafungwa. Anasema tuharibu, tuharibu. Yeye mwenyewe hajapiga kura, anarudi tuharibu. So my friend, alafu the same same Gen Z, lazima Gachagua tuambie wanaongelelea Gen Z gani. Tuko na Gen Z ya Raila, iko Gen Z ya Kalonzo, iko Gen Z ya Uhuru. My friend, usiunganishe Gen Z zote. Juu hata mimi ambao kesho tutakuja kulinda hiyo kisungu ya Mbadi, tutakuwa na Gen Z. So lazima uongelelee Gen Z gani. Gachagua alisema ya kwamba mimi watu walicriticize hapa mpaka masimeji wangu ya kwamba Gaucho aliongea mbaya kusema 2027 Ruto akitangazwa tutasimama kwa barabara ya Thika Road. Si kusema tutasimama kuzuia Wakikuyu. Thika Road wa Somali wanapita hapo, wa Borana wanapita hapo, watu wa huko North Eastern wanapita hapo. Ni kama useme ya kwamba tutashinda Raila alafu tusimame hapa hii Kenya hii ni Tonga highway, hii highway ya Waiyaki Way. Alafu sasa Wajaluo wanakuja kusema eti oh, ametugusa. Kwa nini atakuja kusimama highway yake way? Waiyaki Way inapitwa na Wakisii, inapitwa na Waluhya na inapitwa na watu wengine. Masimeji wangu walisema oh, Gaucho ametangaza vita na kwetu. Hiyo ni ukabila watu wameleta mpaka kwa barabara. Umetaja Thika Road wanasema ni yao. Nikisa wameweka ukabila mpaka kwa barabara jamani. So mimi nataka niwaambie kwamba William Samoei Ruto bado na insist kwa hao watu wanajifanya kwamba hao watashinda Ruto 2027. Bado na wainsistia ya kwamba kama tutakuwa na William Ruto, kama Raila Odinga atakuwa na William Ruto, Baba Rosemary akikuwa na Ruto, eti Ruto na Raila Odinga atakuwa sasa namba 8, alafu mimi Gaucho niko hapo kwa namba 7. Jamani, ya ye. Hata sitaki kufikiria. My friend, tutawapiga nduki mingi. Mimi mwenyewe nitakuwa na assist kama 7. Kwa hiyo nini? Unaona? Juu Matiang'i huyu tulikuwa naye hata sasa hii, huyu jamaa tumeongea na yeye. Wakisii watakuwa upande wetu kwa sababu kama ni kazi tuko na jirani wa kazi. Asanteni, Mwenyezi Mungu abariki Ruto, abariki serikali na pera Odinga maisha kurefu. Asanteni sana.